Kwamba yupo Mungu
Mataifa twakuabudu,
na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, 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 na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Watumishi wanasema Watumishi wanasema Ijulikane unaishi, unatenda, ijulikane unaponya, Mungu wa Eliya.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, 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 na ijulikane kwamba yupo Mungu wa
Ijulikane Bwana, Yesu tunakuabudu, unaponya magonjwa. Yesu ni nani kama wewe? Haleluya, tunakutambua upo,
na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Yehova Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo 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 Mungu wa Eliya.
hata watoto watasema hata na wagonjwa wapone siku ya leo, mataifa wakujue, tunakuinua. Wewe ni mwanzo na mwisho, Yahweh, Yahweh, unaishi Baba, unaweza ukatenda leo, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu wewe, Baba yangu, tunasema wewe Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
tunasema Baba,
Oh Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu, mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
ninasema mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
leo Baba, mikono yangu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Bwana wangu, mikono yangu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
oh, mikono yangu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nikisema Baba, haleluya Yesu, unastahili sifa Yesu, ni nani kama wewe, mtetezi wa wanyonge, kimbilio letu Yesu, kama mwanadamu.
We thank you, Lord. We give you glory. We give you praise. Father, we thank you. Father, we bless you. We give you honor, Lord. We give you adoration. We declare that, Lord, you alone are the King. You alone are the Lord. There is none else like you. There is none to be compared to you.
Tulitie jina gani kama sio lako Yesu?
There is none to be likened to you. You are the King of kings.
Wewe ni mtetezi wetu, mwangaza wetu, uzima wetu.
You are the Lord of lords. Beside thee, there is no other.
Asante Yesu.
Be lifted, Lord. Be magnified.
Pokea sifa Yesu Kristo, mfalme asubuhi ya leo.
Be glorified, everlasting Father, in the name of Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe.
You are the King of glory.
Tunakuinua Baba wetu wa mbinguni, tunakuabudu, tunakubariki, tamalaki Mungu kwa ajili ya Yesu.
You are the King of kings. You are the mighty God I am, in the name of Jesus.
In Jesus' mighty name, we say thank you Lord, because
Lord, we welcome your presence in our midst this morning. The Lord, you may reign
Jehovah, King of glory, my Father.
In
here in our
We
the name of
midst.
welcome your
the Lord
The Lord, your
presence, oh
Jesus, I say
presence,
my Father, that you
thank you Lord,
Lord, may be
may reign, O
I praise your
established in our presence
King of glory, in our
name, Lord, I honor your name.
in the name of Jesus.
midst, oh my Father,
In the
Let your grace
in the name of Jesus Christ,
name of the Lord Jesus.
multiply. Let your grace abound
Jehovah. May your glory, my Father,
Asante Mungu maana
in the name of
be
unaishi, asante Mungu maana
Jesus. As we
plus, O King of
unaponya, asante
go ahead and proceed
glory, my God.
Mungu kwa maana
with the
You go
unabariki,
worship of
ahead of us, oh my
asante kwa maana unatujali
this morning, Lord, with the
Father, Jehovah, in
Jehova, katika
service of this day, Lord, we want
everything that we do,
jina la Yesu
to
Jehovah Shammah.
Kristo.
commend our lives
In the
Oh
to you, God.
name of Jesus
Baba, hakuna kama wewe.
The Lord, you shall have
Christ, Jehovah, my
Oh Yesu Kristo,
the right
Father, we
Mungu unaishi
of way in our
worship you, we
katika jina la
lives, O God.
adore you, for there is no other God
Yesu. Asante Baba kwa
We
like you,
sababu unaweza,
give you
Jehovah God.
in
thanks.
In the name of Jesus
Jesus mighty name.
We give you glory.
Christ, Jehovah God,
Father, we give you worship.
Hallelujah.
There is none like you, Father.
In Jesus mighty name.
Be lifted up, be exalted, be magnified
Jesus Christ, Jehovah God, you are highly lifted up, O God, my
Naleta
in the name of
Father.
sadaka za sifa kwako Bwana,
Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu, hakuna
heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima Baba,
heshima na mamlaka zipokee.
mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
oh Yesu, sema naleta, naleta
Sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita oh Yesu,
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
sema naleta,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
ay,
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh, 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 pokea sifa na utukufu na heshima Bwana, pokea sifa oh, oh, utukufu na heshima
Na utukufu na heshima
oh, oh.
Bwana.
Father and our God, we come before your presence this morning with thanksgiving in our hearts. We want to exalt you, Lord. We want to enthrone you. We want to declare that you are the King, you are the Lord of our lives. There is none else to be worshipped but you. There is none else to be adored but you, King of glory. We come before you, Lord. We rend our hearts before your presence, Lord. We submit before your authority and your power, King of glory. And we pray this morning that everlasting Father, you shall forgive our sin, Lord. The Lord, you shall come down into our lives, God, and you shall make a home and a dwelling in us, oh Father, in the mighty name of Jesus. Father, we pray that your presence, Lord, may be together with us as we continue on with this service this morning, King of Glory, as we continue, Lord, in worship, as we continue seeking your face, as we continue, Lord, seeking after your will, King of Glory. We pray the Lord, you shall establish our steps, King of Glory, in the mighty name of Jesus. As we carry on with the service today, Father, we pray that you shall saturate our hearts with your presence, and the love for you, God, shall overtake us, shall consume our hearts, oh Father, in the mighty name of Jesus. Wherever every person may be, oh God, that is together with us in this worship, Lord, those who are with us online, King of Glory, we pray that you may unite us with the cords of love, oh God. We pray that by the power of the Holy Spirit, Father, you may unite us, that you may be able to have a wholesome fellowship together with you, King of Glory, in the mighty name of Jesus. We surrender our lives to you, and we bless you, and we honor you. For in Jesus' name we pray and we give thanks.
Amen.
Amen. Amen. We can celebrate the Lord in the name of Jesus Christ. Amen. Let's have one more worship song before we leave. And I believe ya kwamba Bwana atatubariki ili tunapowakaribisha wale ambao wanajiunga nasi kwa dakika hii kutoka manyumbani, anajua kwamba Bwana yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutakuwa na wimbo mmoja mfupi wa kuabudu ili tuweze kuingia katika kipindi hicho kingine, na Bwana atatuneemesha katika jina la Yesu.
Tunakuabudu, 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 mwenye enzi.
Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu
Tunakuabudu, oh,
Mwenye enzi,
mwenye enzi.
tunakuabudu
tunakuabudu,
Yesu, hakuna mwingine Baba,
Tunakuabudu,
tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
mtetezi wetu leo, tunakuabudu, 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 tunakuabudu mwenye enzi.
Tunakuabudu, oh, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu
Tunasema wewe mfalme wetu,
Tunakuabudu mwenye
mwenye
sisi wana wako
enzi,
enzi.
twasema
tunakuabudu,
Tunakuabudu, tunakuabudu,
hakika ni wewe tu.
tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
tunakuabudu mwenye enzi. Bwana utukuzwe na uheshimiwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. So Bwana wabariki sana praise and worship kwa sababu ya muda huo mzuri ambao tumekuwa nao katika uwepo wa Mungu. Na nichukue fursa hii kuwasalimu nyote ambao mmejiunga nasi katika ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana wetu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa sababu ya kukusudia na kupanga kuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo, ikiwa tuko katika mwezi wa nne, mwezi ambao umebarikiwa. Anashukuru Mungu kwa sababu uwepo wake uko miongoni mwetu. Neema ya Mungu imeyatosha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika uwepo wa Mungu na tutasikia neno la Mungu kwa kifupi, lakini kabla ya hayo ni wakumbushe nyinyi wote ambao mmejiunga nasi ya kwamba tuko live katika Facebook na tutakuwa live katika YouTube in the next 30 minutes, kwa sababu tungependa kuendelea kuboost page yetu na Bwana atatubariki sana. Kwa hivyo kama uko live kwa Facebook, tafadhali share link yetu ama ushare na marafiki zako link yetu As we want to continue empowering and also transforming the church through social media. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapoendelea katika jina la Yesu. Ninaona tuko na watu wengi ambao wako katika mtandao sasa hivi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa sababu ya kutenga wakati na kuwa pamoja nasi hata asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kwa maana mchungaji wetu amefika na tuko nafasi nzuri ya kusikia neno la Mungu. We want to give the word of God priority katika jina la Yesu, kwa maana neno la Mungu linaweza dumisha maisha ya mtu. It's only by the word of God that man can live. Hivyo ndivyo Yesu alivyonena na akasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninataka kusoma neno kwa kifupi ili tuweze kuingia katika nafasi nyingine ya kupewa neno na mchungaji wetu, lakini niwe na neno fupi la utangulizi tu tunapoendelea katika jina la Yesu, na naamini ya kwamba Bwana atatuneemesha. Nisome neno ambalo tumelizoea sana katika kitabu cha Zaburi 103 kwa kifupi sana, and we believe that the Lord shall be together with us and shall bless us. Na hii ni Zaburi ya Daudi, and I want to read in the NIV translation the Psalm of David. And this is what the Bible says, that praise the Lord, O my soul, and all my innermost being. Praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. He that forgiveth all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all the oppressed, for he made his ways known to Moses and his deeds to the people of Israel. I may read and read and read and read, kwa sababu neno la Mungu ni neno tamu. Neno la Mungu ni neno la wakati. Neno la Mungu lina make sense katika mambo yote, na hata katika hali hii ambayo tunapitia kama taifa, na hata hali hii ambayo tunapitia kama jamii, na hata hali ambayo unapitia labda kama mtu binafsi. Ni vizuri ya kwamba ujue ya kwamba neno la Mungu lina maana katika mambo yote. Wakati Daudi alisema ya kwamba amtukuze Bwana na moyo wake umtukuze Bwana katika hali ile aliyokuwa, Bwana ambaye anamkomboa katika mabaya, Bwana ambaye anamponya katika magonjwa yake, Bwana ambaye anamuinua maisha yake, Bwana ambaye anamtoa katika shimo la utelezi, Bwana ambaye anaponya roho yake, Bwana ambaye anainua maisha yake na kumweka mahali ambapo anapata ustadi. Huyo Mungu hata wakati huu wa majanga, hata wakati huu wa majonzi, hata wakati huu mgumu, hata wakati huu ambao ni wa sintofahamu, bado huyo Mungu ana deserve sifa na utukufu wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ambaye anatupea mema mengi, hata wakati huu ambapo hatujui nini kinaendelea, hata wakati huu Bwana bado amekalia kiti cha enzi na anatuwazia mema. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu, ni mawazo yaliyo juu ya mawazo yetu. So Mungu awabariki sana. Ningependa tuwe na nafasi ya kulisikia neno la Mungu, kwa maana mahali ambapo watu wa Mungu wamekusanyika ni vizuri kumega mkate na kushiriki neno la Mungu kwa pamoja katika jina la Yesu. Na kwa maana naona mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, ninataka nimpe nafasi hiyo na nimkaribishe kirasmi ili aweze kutuletea mkate wa siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutaomba ili tuweze kumkaribisha our Reverend Johnston Gathogo wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Northern Bypass Local Church Assembly, Kahawa West, Ebenezer Branch. Kwa hivyo tunawakaribisha rasmi katika neno la Mungu katika jina la Yesu. Wacha tuombe ili tuweze kusikia neno la Mungu na tutaweza kubarikiwa. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, twapenda kuliheshimu na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunakuinua, tunasema ni asanti kwa sababu Bwana umetuandalia mkate na umeandaa meza mbele yetu mchana wa leo, na ili ukaweza kutulisha katika jina la Yesu. Na kwa maana neno lako Bwana lina nguvu, neno lako lina uzima ndani yake. Naomba ya kwamba hilo neno likatie nguvu katika maisha yetu na likaleta uzima katika maisha yetu mahali ambako kumefinyika na kuna kana kwamba kunaelekea kufa katika jina la Yesu. Kwa maana neno lako huhuisha Mungu, naamini ya kwamba utahuisha maisha yetu hata asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Maana neno lako lina nguvu Bwana hata ya kuponya na kutenda miujiza. Tunaamini ya kwamba kupitia neno lako asubuhi ya leo Bwana, mioyo yetu itainuliwa katika jina la Yesu. Neno lako litatujaza, neno lako litatujenga, neno lako litaturekebisha, neno lako litatuinua katika jina la Yesu. Hebu neno lako Mungu likajenge maisha yetu, na kupitia neno lako Mungu ukahusiane nasi katika jina la Yesu. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuheshimu, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu our Reverend Gathogo ili aweze kuendelea katika jina la Yesu.
Thank you, sir.
Amen.
Bwana sifiwe. Ninatamani kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo mimi ni mwema, nimeokoka. Amani yake Bwana Yesu imenihifadhi. Namshukuru ni kwa sababu ya kupata nafasi tena asubuhi ya leo, na ili nikaweze kusimama na kulileta neno lake Mungu wetu asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba kuna wale mnatutazama kupitia mitandao. Tafadhali ningelitamani kukuomba kaweze kushiriki ujumbe huu na mwingine. Share video hii ambao tunaenda kuichukua ama tunaenda kuifanya kwa pamoja, na ili ikaweze kupatwa na watu wengi. Kwa hivyo namshukuru Baba ni kwa sababu ya kupata neema asubuhi ya leo, na ningelitamani wote niwakaribishe tuweze kulishiriki neno lake Bwana kwa kifupi. Natamani nisome neno lake Bwana Mungu kwako asubuhi ya leo, nikiwakaribisha wale ambao wanatuwatch, wale ambao ni washirika wetu. Kuna wale ni marafiki zetu kutoka, kuna wale wanatuwatch kutoka Amerika, kuna wale ambao wanatuona kutoka Sudan na kwingine. Mungu aweze kuwabariki. Ningelitamani nishiriki neno lake Bwana kwa kifupi kwako, na nitasoma. Naomba nisome Isaia 43, Isaia 43, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu na tutabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuruku ewe Yakobo, ewe Yakobo, naomba nirudie. Biblia inasema ya kwamba sasa, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku ewe Yakobo, aliyekuumba ewe Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika mito moto hautakuteketea, wala miwali haitakuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Asubuhi ya leo ningelitamani tuneneane neno lake Baba yetu, na bibi na mahali ambapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba tusiogope. Ninaomba nilete ujumbe kwako asubuhi ya leo jinsi ya kukabidhiana na hali ya kuogopa katika maisha yetu. Ni vizuri niseme ya kwamba watu wengi asubuhi ya leo wameingia katika ile hali ya kuogopa. Unapotazama maisha ya watu wengi, unapotazama katika taifa letu la Kenya, kuna mambo mengi yanaweza tuogope asubuhi ya leo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akazungumza na mtumishi wake Yakobo na Israeli akasema ya kwamba usiogope, ni kwa sababu mimi Mungu niliyekuumba nitakuwa pamoja na wewe. Asubuhi ya leo niko hapa nikukumbushe ya kwamba kunazo sababu zote katika taifa letu, hasa kwa wakati huu, zinaweza kutuingiza katika hali ya kuogopa, lakini neno lake Bwana Mungu linatunenea kwa wazi ya kwamba tusiogope, ni kwa sababu Mungu aliyetuita yeye ni mwingi wa rehema na yeye ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba ewe Yakobo, ewe Israeli, usiogope. Asubuhi ya leo niko na ujumbe kwako ya kwamba usiogope wewe unayenitazama. Ni kweli hatumo makanisani asubuhi ya leo. Ni kweli kuna shida katika taifa letu. Ni kweli kuna changamoto katika ulimwengu kote. Lakini ujumbe ambao ningelitamani kuuleta kwako asubuhi ya leo ni ya kwamba usiogope, ni kwa sababu Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupenda, Mungu aliyekuita kwa jina lako asubuhi ya leo anasema ya kwamba yeye ni pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba utakapokuwa ukipita katika moto, utakapokuwa ukipita katika maji mengi, mimi nitakuwa pamoja na wewe na nitakuokoa, nitakuhifadhi. Moto hautachomeka katika moto, hautagharikishwa katika maji mengi, ni kwa sababu mimi niliyeziumba mbingu na dunia niko pamoja na wewe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningelitamani tukubaliane ya kwamba kuna hali nyingi katika maisha yetu zinaweza Kufanya tuingie katika ile hali ya kuyubayuba na kuogopa katika maisha yetu. Lakini neno lake Bwana linaniarifu, neno lake Bwana linanitia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba huu si wakati wa kuogopa, huu si wakati wa kuanza kusema mambo mengi, lakini ni wakati wa kuweka tumaini letu katika Mungu aliyetuita. Biblia inasema ya kwamba usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Niko hapa nikukumbushe msikilizaji wangu ya kwamba Mungu aliyekujua, Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuumba, Biblia inasema ya kwamba anatufahamu kwa majina yetu, anatujua yote ambao tunayapitia asubuhi ya leo. Yeye Mungu wetu anayafahamu na anatuarifu, ananena kwetu, anatuhimiza kulipitia neno lake ya kwamba tusiogope. Utakapotazama katika Biblia, nilikuwa nikiangalia katika commentary na nikaona neno usiogope limerudiwa mara nyingi sana katika Biblia, na ningelitamani niweke wazi kwako ya kwamba Mungu aliyetuita, aliyetukomboa, aliyetutenganisha na dhambi, aliyetupatia nafasi ya kuishi, angelitamani maishani mwetu, ingawaje tu katika hali ambayo inaweza kuonekana imedhoofika katika maisha. Huu ni wakati wa kuhimizana, huu ni wakati wa kutiana moyo na kusema ya kwamba jameni, huu si wakati wa kuogopa. Biblia inanikumbusha kati nilipokuwa nikitazama katika commentary, Biblia nikatazama nikaona ya kwamba jina usiogope limenakiliwa mara nyingi, na kwa hivyo ningelitamani kunena kwako ya kwamba asubuhi ya leo unaponisikiliza, unaponiwatch kupitia mitandao, niko hapa nikuhimize ya kwamba huu si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kuweka tumaini letu katika Bwana. Ni kweli kuna shida zinaonekana kila mahali, lakini neno letu asubuhi ya leo ni ya kwamba tusiogope. Nikawa nikilitafakari neno lake Bwana Mungu, na ningelitamani kwa wakati usome katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, Biblia inasema ya kwamba Mungu hajatupatia roho wa kuogopa, lakini ametupatia roho wa ujasiri, roho ambao tumemiminiwa asubuhi ya leo, si roho ya kuogopa. Kwa hivyo ningelitamani ninene na wewe mahali popote unaponitazama, niseme ya kwamba hatujajazwa, hatujatiliwa roho wa kuogopa. Tumepewa roho wa ujasiri, tumejazwa na roho wa ujasiri katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaponitazama, niko na neno kwako pia, nataka kuyanenea maisha yako. Hali zote katika maisha zinaweza kudhihirisha ama zinaweza kuonesha uoga wote, lakini niko hapa nisungumze nawe, niko hapa nikuhimize mpendwa, ya kwamba huu si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kumtazamia Baba yetu aliyeziumba mbingu na dunia. Biblia inasema ya kwamba utakapokuwa ukipita katika maji mengi, utakapokuwa ukipita katika miwali ya moto, yani utakapokuwa katika shida za kila aina katika maisha yako, usiogope jambo lolote. Ni kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia asubuhi ya leo, yeye ni Mungu pamoja nasi. Second Timothy 1:7 inasema ya kwamba hatujapewa roho wa uoga, kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa. Mpendwa, badala ya kuogopa ni wakati wa kuinua imani yetu. Badala ya kuogopa asubuhi ya leo, mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, badala ya kuogopa ni afadhali tuombe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninakuhimiza ya kwamba si wakati wa kuogopa, si wakati wa kuyubayuba, si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kumtegemea Baba yetu. Tunapojua ya kwamba Hajatujaza kwa roho wa kuogopa, ametupatia roho wa ujasiri. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tuko na sababu zote, wewe pamoja nami, za kuhakikisha ya kwamba tumeweka ile moyo wetu ukiwa safi mbele zake Baba yetu, na ili tuwe na nafasi ya kumtegemea katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno lake Bwana linaendelea na kusema ya kwamba usiogope, usikate tamaa. Watu wengi wakati huu wamefika mwisho wa maisha yao, na ni vizuri tukubaliane ya kwamba ukweli wa mambo ni ya kwamba kuna mambo mengi yanaweza kutuingiza katika hali ya kuyubayuba, lakini asubuhi ya leo tukubaliane, neno lake Baba yetu linatuhimiza ya kwamba tusiogope, tusikate tamaa. Huu si wakati wa kukata tamaa, huu ni wakati wa kuinua imani yetu, huu ni wakati wa kumfuata Baba yetu, huu ni wakati wa kukaa katika neno lake Baba yetu, katika hali ya maombezi, kutafuta uhusiano na Baba yetu. Hilo ndilo jambo pekee litakalotusaidia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote unaponitazama, niko hapa nisungumze pamoja nawe, niko hapa tuhimizane ya kwamba kuna dalili zote, yani kuna mambo yote tunamoyatazama tunaweza kuingia katika hali ya kuogopa maishani mwetu, lakini niko hapa nikuzungumzie, niko hapa nikutie moyo. Huu si wakati wa kuogopa, huu ni wakati wa kusimama, huu ni wakati wa kumwambia Baba, tunatamani kusimama katika pendo lako. Ni kweli hali zote katika maisha zinaweza kuonesha ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Niko hapa nikuhimize ya kwamba kama kuna wakati wewe pamoja nami msikilizaji na unayenitazama, huu ni wakati wa kujenga ushirika wetu pamoja na Mungu wetu. Na unaweza kuniuliza, mchungaji, tutajenga ama tutaimarisha uhusiano wetu na Mungu kivipi? Jambo la kwanza ni lazima tumjue Mungu, tumjue Yesu kama Baba na Mwokozi katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima tutayatoa maisha yetu kwa Bwana Yesu. Ni kweli watu wengi kabla before tupate janga ambalo tuko nalo, watu wengi tuliweka tumaini letu, tulikuwa na matazamio kwa mambo mengi. Wengine wakaweka matazamio katika biashara. Sasa biashara zimesimama, mashule yamesimama, kama ni makanisa sisi wachungaji yamesimama. Ninamshukuru Baba ni kwa sababu tumaini letu li katika Bwana, na hata asubuhi ya leo, hata tunapoendelea katika maisha haya, tumaini letu li katika Baba. Niko hapa nikukumbushe, mahali popote unaponitazama, jenga ushirika wako na Baba yetu, mkaribishe katika maisha yetu, yani muhusishe katika yote unaoyapitia, na kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anaenenda kukupigania katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kujenga the family altar. Wale ambao mnanitazama na ni wana familia, huu ni wakati wa kukusanya watu wa familia yako. Unafanya kanisa nyumbani pamoja na wao, unafanya madhabahu katika nyumba yako, unawaleta kwa pamoja na munamuinulia Mungu madhabahu katika ile nyumba ameweza kuwabariki. Namshukuru Baba ni kwa sababu ya wakati ambao tunaupitia, na nikawa ni himizo katika moyo wangu. Ni kwa sababu wakati kama huu, yule hakuwa ameweka maombi ya ziada, yule hakulisoma neno, yani hakupata nafasi ya kuketi chini na kuyasikiza mafundisho, anaweza kuwa na wakati mgumu. Lakini wewe pamoja nami ambao tegemeo letu ni katika Yesu, ambao tegemeo letu ni katika Mungu, tutaendelea kumuinua, tutaendelea kumsifu, hatutaogopa maishani mwetu. Ni kwa sababu aliye ndani yetu anaenenda kutupigania. Biblia inasema ya kwamba usiogope unapopita katika maji mengi, unapopita katika jangwa, unapopita katika changamoto katika maisha, usiogope mpendo. Kunaye Mungu mbinguni Anayashughulikia maisha yetu. Hata wakati huu tumaini la wengi limeguzwa. Niko hapa nikukumbushe ya kwamba tumaini letu limefichwa katika Baba, limefichwa katika Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Ni mwaminifu hata kutubariki asubuhi ya leo. Kwa hivyo niko hapa nikuhimize. Inawezekana unanisikiza na haujaokoka, hujaweka tumaini lako katika Kristo, uliweka tumaini lako katika biashara, uliweka tumaini lako katika wazazi. Sasa wazazi hawako pamoja na wewe, uko peke yako. Ni wakati wa kujua ya kwamba kile kinahitajika ni ushirika wako na Bwana Yesu. Namshukuru Bwana niko na wazazi, lakini mahali walipo kwa wakati huu siwezi kuwafikia kwa msaada wowote. Nikitamani tuongee na wao unless niwapigie simu, lakini hata kuwatembelea imekuwa ni vigumu. Msaada wetu ni katika Bwana, msaada wako na uwe katika Mungu wetu aliyeziumba mbingu na dunia, na utakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Nataka tuone matukio, nataka tuone mifano ya watu wawili katika Biblia ambao walijipata katika hali ya kuogopa. Mmoja wao ni Gideon ambaye baba yake aliitwa Joash. Utakaposoma Judges chapter number 6, Waamuzi 6, utaona kuna huyu mwanaume jina lake anajulikana kama Gideoni. Biblia inasema ya kwamba Gideoni na baba yake akaitwa Joash. Na Biblia inasema ya kwamba wakati moja malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, ewe shujaa, ewe shujaa Gideoni. Lakini kwa wakati wako ningelitamani ulisome neno lake Baba yetu. Biblia inasema ya kwamba katika Judges chapter number 6 verses number 11 and 18, Gideon alikuwa amejificha, alikuwa mafichoni akitengeneza agano yake. Ni kwa sababu Wamidiani walikuwa wanapigana na wao, na kwa sababu ya uoga katika maisha yake aliingia mafichoni, kama vile watu wengi siku ya leo tu katika mafichoni. Ninataka nikunenee mahali popote ulipo. Inawezekana u katika nyumba yako umejificha, ni kwa sababu ya janga ambalo tumelipata. Niko hapa nikukumbushe, hata ukiwa wapi, sauti ya Bwana ya kunenea siku ya leo. Tunaweza kuona Gideoni, yeye malaika anamwambia ewe shujaa, lakini tunaona Gideoni alikuwa katika mafichoni. Na kwa nini alikuwa katika mafichoni? Aliogopa maadui zao, kama vile watu wengi siku ya leo wanaogopa virus ambao imesambaa ama imepatikana hata hapa kwetu nchini. Niko hapa nikukumbushe, hata kama kuna shida gani, usiogope mpendwa. Kuna Mungu anayetutazamia akiwa katika enzi yake. Gideoni tunamuona akawa katika mahali pa kujificha, lakini malaika wake Baba yetu aliweza kumtokea na kumuita ewe shujaa. Kwa hivyo hata kama umejificha asubuhi ya leo, Baba anapokutazama anaona mtu ambaye amejawa na ushujaa. Kwa hivyo huu si wakati wa kuyubayuba, huu si wakati wa kutetemeka, huu ni wakati wa kujua ya kwamba Baba akikutazama anakuona mtu ambaye wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, ambapo mahali popote unaponiona katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba malaika alipomtokea Gideoni akamwambia, ewe Gideoni shujaa. Lakini tunamuona Gideoni alikuwa mafichoni, alikuwa amejificha, aliwaogopa maadui zao. Niko hapa nikukumbushe, tu katika maficho asubuhi ya leo, tu katika mapango. Wengine wamekwea katika milima, wengine wameingia katika caves, lakini niko hapa nikukumbushe ya kwamba katikati ya hali zote tunapozipitia, kuna Mungu mbinguni anashughulikia maisha yetu. Amen. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mafichoni, lakini akiwa katika mafichoni, malaika wa Bwana akamtokea Akampa neno la wakati, kamwambia wewe shujaa, inuka kwa sababu nimekupa wadhifa, utawaongoza hawa wana. Na hivyo ndivyo ningelitamani kunena nawe mahali popote unaponitazama. Wale ambao wananitazama wakiwa nje ya Kenya, na kushauri na tushauriane asubuhi ya leo ya kwamba huu ni wakati wa kusimama. Ni kweli maadui wameinuka, ni kweli economy imedhoofika, lakini huu ni wakati wa kujua ya kwamba tuna Mungu anatutazamia. Bwana tukuzwe. Biblia inasema ya kwamba Gideon aliweza kunenewa naye malaika wa baba yetu, kamwambia, ewe shujaa, hata kama umejificha ndani yako ninaona mtu aliye na yani mtu aliyekuwa aliye na uwezo. Na hata nami asubuhi ya leo nikikutazama kupitia neno lake baba yetu, hata kama umejificha, kama uko na Yesu katika maisha yako, kama umemruhusu Yesu akae na apate makao katika maisha yako, hautaogopa jambo lolote katika maisha. Tunaweza kuona Gideoni akawa na uoga mwingi, lakini Mungu aliweza kumtokea na kumjaa na kumuinua katika maisha yake. Na ndio hapo Baba, Biblia inasema ya kwamba katika verse 17 na kuteremka, Baba akamwambia kwamba inuka katika uwezo ulio ndani yako. Kuna uwezo katika maisha yako, kuna uwezo katika maisha yako. Ninapomleta Mungu katika maisha yangu, anakuwa Baba na ananiongoza katika maisha yangu. Tunaweza kupata mfano mwingine katika Matthew chapter number 14 and verses number 28 through 13. Utaona huu ni wakati Yesu aliweza kuwatokea wanafunzi wake usiku, na walipomuona wakasema ya kwamba ni pepo. Lakini unakumbuka Yesu, Biblia inasema ya kwamba Petro akatambua na akajua huyo ni Yesu, kamwambia kama ni wewe niambie nikuje. Na Biblia inasema ya kwamba akatoka katika mashua, akaweka miguu yake katika maji. Alipoweka katika maji, kwa sababu alikuwa na imani katika Mungu, imani yake katika Mungu ilikuwa sawa, alitembea juu ya maji. Lakini tunaona muda kidogo akajawa na uoga katika maisha yake. Ile spirit ya uoga ikajaa moyoni mwake, na Biblia inasema ya kwamba alipojawa, alipotoa macho yake kwa Yesu, alipoanza kutazama the surrounding ama yale mambo yaliyomzunguka, akazama, akaanza kuzama katika maji. Niko hapa nikukumbushe ya kwamba wakati huu mgumu katika taifa letu, tusitoe macho yetu katika Kristo, tusitoe macho yetu katika neno lake Baba yetu, tumtegemee yeye peke yake, na tutaweza kutembea katika maji yaliyo mbele zetu, na tutakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Neno lake linanikumbusha ya kwamba Petro alipoweka macho yake kwa Yesu, Yesu aliponena naye akamuuliza Yesu, nije? Akamwambia njoo kwangu. Na tunamuona Petro akitembea juu ya maji, hakuzama. Lakini wakati alipoondoa tumaini lake katika Kristo, alipokubalisha uoga uingie katika moyo wake, alijikuta ya kwamba amesink ama amezama katika maji. Naomba nikuulize asubuhi ya leo, ni nini hiyo katika maisha yako inakuingiza katika hali ya kuogopa? Watu wengi tunaogopa lockdown ambao kuna uwezekano ianze wiki kesho. Wengine wetu tunaogopa biashara zetu zitafungwa. Tunaogopa mambo mengi katika maisha. Lakini niko hapa nikuambie, mradi tu macho yako umeyaweka kwa Yesu, mradi tu imani yako umeinua katika Mungu, katikati ya shida zote atakuinua na utakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Neno lake Bwana Mungu nikimaliza, Biblia inasema ya kwamba wakati Petro alipopata, yani uoga ulipojaa moyoni mwake, Alipoanza kutazama yale yanaendelea, alijipata ya kwamba imani yake ameitoa katika Mungu. Unaponiona mahali popote ulipo, ninakushauri, ninapojishauri pia nami, ya kwamba huu si wakati wa kuanza kuangalia na kusikiza yale watu wanayoyanena. Utakapotoa tumaini lako katika Yesu, macho yako yatakapotoka kwa Yesu, utajikuta ya kwamba umegarikishwa katika maji mengi, utajikuta katika hali ya kuumia. Niko hapa nikukumbushe ya kwamba huu ni wakati wa kumtazamia Mungu wetu. Huu ni wakati wa kuondoa uoga wowote, uoga wa kifamilia, uoga wa biashara zetu, uoga wa watoto wetu. Tumtazamie Mungu wetu aliyeziumba mbingu na dunia, na atakuwa pamoja nasi. Nikimaliza, Biblia inasema ya kwamba mimi ndio niliyekuokoa, ninakujua kwa majina yako, ninakujua, hakuna kitu kimejificha kuhusu maisha yako. Yamo yote wazi katika macho yake Baba yetu. Kwa hivyo kile ninakuarifu ama kile ninakushauri tuendelee kukitekeleza ni kuweka imani yetu katika Bwana, ni kuondoa uoga wowote, ni kukabidhiana na hali iliyo mbele zetu, na tuinue imani yetu. Nilikuwa nikitafakari kitabu fulani, mwandishi anaandika na kusema ya kwamba mahali ambapo kuna uoga hakuna imani. Ukiona mtu ambaye anaogopa, moyoni mwake hakuna imani. Na kwa hivyo kile ninataka kukueleza ni ya kwamba tuinue imani katika maisha yetu. Huu ni wakati wa kuhakikisha ya kwamba thermometer yetu ya faith, thermometer yetu ya imani imejaa na itaweza kutubeba hata wakati ni mbele zetu. Hivyo naomba Mungu aweze kuwabariki sana asubuhi ya leo. Wewe ambaye haujaokoka, uko na nafasi ya kumfuata Bwana Yesu. Uko na nafasi ya kutafuta uhusiano na yeye kwa njia ya kumuuliza aingie katika maisha yako. Umejisumbua kwa wakati mwingi, umelia kwa wakati mwingi. Niko hapa nikukumbushe, suluhisho peke yake ni kumjua Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Namba 2, dumu katika neno lake Baba yetu. Yaani tafuta uhusiano katika neno, tafuta kumpendeza Mungu, otesha imani ya maisha yako na utakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Ningelitamani kukuombea mahali popote ulipo, nikiomba Mungu aweze kukusaidia. Wakati huu imani ya watu wengi imeyubayuba, Mungu akaweze kukusaidia na anisaidie pia nami kusimama wima bila kuogopa jambo lolote katika maisha. Ni kwa sababu Mungu wetu ndiye wa pekee katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo naomba Mungu aweze kukubariki. Ningelitamani nikuombee mahali ulipo katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Mahali popote anaponitazama akiwa na mkabidhi mikononi mwako. Baba, ninaachilia baraka na neema juu ya maisha yako. Ninajua ya kwamba wakati kama huu imani ya wengi imeshuka, imani ya watu wengi imeingia katika hali ya kudidimia, na kwa sababu hiyo tumekuwa na wakati mwingi wa kuogopa. Lakini kutoka siku ya leo na kuendelea, tunainua imani yetu kwako. Tunakukaribisha wewe Baba yetu, kaweze kutuokoa, kaweze kutusaidia, na mkono wako wa baraka utembee pamoja nasi. Mungu wetu na Baba yetu, kuna wale wananitazama wakiwa hawajaokoka. Sasa ninawaombea katika jina la Yesu, waweze kukupata uwe Bwana na Mwokozi katika maisha ya kila mmoja wao. Mahitaji yote twayakabidhi mikononi mwako. Tunaliombea taifa letu la Kenya. Tunaomba kwa sababu ya sekta zote. Tunaomba Baba ukaweze kuingilia kati na ukaweze kutuinua, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Jina lako litukuzwe, jina lako na lipewe sifa. Tutakapokuwa tukitamatisha mkutano wetu siku ya leo, Baba, tunakukaribisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Endelea kutubariki, endelea kutuinua, endelea kutuhimiza kulipitia neno lako takatifu.
Haya yote tunayakabidhi mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru, amen. Msikilizaji wangu mahali popote unaponitazama, naomba Mungu akubariki sana. Ukitamani kuwasiliana pamoja nasi, unaweza tumia namba ya simu 0722 46 46 92. Ukitaka kuwasiliana nami ama ukitaka kuwasiliana nasi, unaweza kutumia nambari ya simu 0722 46 46 92. Naomba nimkaribishe mchungaji Fresia aweze kuombea sadaka, kwa sababu kawaida ni kwamba hata wakati huu ambao tuko katika manyumba yetu sisi watu wetu tunaendelea kuwahimiza ni vizuri kusimama na kazi yake baba yetu. Hivyo nataka kumkaribisha mchungaji Fresia aweze kuomba kwa sababu ya sadaka zetu, na kama kuna tangazo litaletwa katika jina la Yesu.
Na kusalimu msikilizaji mahali ulipo. Ni wakati mwingine mwema ambao ni wa kumwabudu Bwana kwa njia ya sadaka zetu, na tutaomba kwa sababu ya sadaka. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya uhai na kwa sababu ya neema yako ambayo imetufikisha mahali ambapo tumefika. Tuko na mioyo ambayo imejawa na shukurani kwa sababu umetutendea, na kwa sababu hiyo tuaja mbele zako tukiwa na sadaka zetu, tukiwa na fungu zetu za kumi, maribuko, na tukiwa na sadaka za upendo, tukisema asanti kwa sababu umetutendea. Hatuwezi kukulipa yale ambayo umetutendea, bali twatoa upendo wetu kwako, heshima zote, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutumainia kwa mambo yote. Tunawabariki walio na fungu zao za kumi, Bwana ukawafungulie milango yao. Walio na sadaka za upendo, Bwana ukawainue. Tunajua ya kwamba katikati ya watu wako kunao walio na mahitaji. Mungu ukawatembelee na kuwainua kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nitamkaribisha Deacon Kimani akaweze kutuelezea jinsi ambavyo tutatoa na kututapatia nambari yetu ya matoleo katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo wachungaji wetu wamepata na kuleta neno la wakati, neno la kutuhimiza, neno la kututia nguvu. Mungu awabariki sana ambao mnatutazama kutoka nyumbani. Ni wakati wa matoleo yetu ya siku, na ufalme wa Mungu lazima uendelee. The violent take it by force. Na nataka kuamini ya kwamba hata siku ya leo kuwe kugumu kuweje, lazima kazi ya Mungu itaweza kuendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama uko na sadaka yako ama fungu lako ama malimbuko, tutazitoa kupitia paybill ya kanisa. Wale ambao hawana paybill ya kanisa nitaisoma kwa haraka. Paybill ya kanisa ni 400222, 400222. Hiyo ndio paybill ya kanisa, na account number utaweka 535780, 535780, alafu ongeze hash hapo mwisho na uweze kutuma sadaka yako na utabarikiwa. Nataka kualika Praise and Worship waweze kuleta wimbo mmoja wa tenzi, tenzi za rohoni, na wewe uko nyumbani unaweza jiunga nasi tuweze kuimba Bwana ni mchungaji wangu. Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 7. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Wale ambao ni wa kanisa letu, wimbo wenyewe tumeiweka katika wall yetu ya Facebook na pia katika WhatsApp. Kwa hivyo tutaimba kwa pamoja na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Bwana ni mchungaji wangu. O Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji Nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe
unami.
Hakika, hakika, wema nazo fadhili
zitanifuata mimi.
Oh,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sema hakika,
hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Gongo lako na fimbo yako
vinanifariji mimi.
Waandaa meza mbele yangu
machoni pa watesi wangu.
Gongo lako,
Gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi.
Waandaa
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Oh, hakika,
hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Imba hakika,
hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Amen. God bless you so much. Tunaendelea tukitamatisha, tunafika mwisho wa ibada yetu ya asubuhi ya leo, na niwashukuru sana sana kwa sababu ya wengi ambao wamekuwa nasi hata wakiwa manyumbani, wamekuwa nasi katika mitandao, na tumesoma comments nyingi ya watu wengi ambao wamebarikiwa kupitia neno la Mungu, watu wengi ambao wamekuwa tuned in. Ndugu yetu Ernest, hata wewe tumekuona ukiwa Ulaya. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kutumia muda wenu vizuri kuwa katika uwepo wa Mungu. Tunapotamatisha, labda nitaleta tangazo moja, kwa maana niko na dakika 3 peke yake. Nitaleta matangazo mawili matatu ili tuweze kufunga na tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Wale ambao wanajiunga nasi sasa hivi, tumesema ya kwamba shirika zetu ama ushirika wetu kama kanisa umekuwa ukiendelea kupitia mtandao. We have been fellowshipping together as a family church katika mtandao kila siku ya Jumapili na kila siku ya Wednesday. Kwa hivyo wale ambao kuna service zimewapita, tafadhali mnaweza zitrace nyuma na tutaweza kubarikiwa, kwa maana tuko na links zile, na Mungu aweze kuwabariki sana. Matangazo yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nikumbushe kila mmoja wetu ambaye anatutazama kwa umbali ama kwa karibu ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Tuzidi kujiandaa, tuzidi kukesha, tuzidi kuweka mavazi yetu ya rohoni yakiwa sawa, ili wakati Yesu atakaporudi tuweze kufanana na yeye. Pia niseme ya kwamba tunawakaribisha nyote katika ibada yetu, wale ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki na kanisa letu la Full Gospel katika mtandao. Bwana wabariki sana. Sisi tunaitwa Full Gospel Churches of Kenya, Northern Bypass Local Church Assembly. Tuko pale Kahawa West, Ebeneza karibu na roundabout, na hata wakati tutakapo resume ibada zetu, mmekaribishwa tuweze kushiriki pamoja na Bwana wetu awabariki sana. Kwa hivyo wageni wetu, Bwana awabariki sana, na hata kanisa nzima mahali mliko. Najua tumemiss the physical meeting, lakini hata katika mitandao bado tunaonana. Hii ni nusu ya kuonana. Kwa hivyo Mungu atubariki sana, tuendelee kushiriki, tuendelee kuombeana, tuendelee kuhimizana katika jina la Yesu. Mitandao yetu yote ya kanisa iko on, mtandao wa Facebook, mtandao wa WhatsApp na mitandao mingine yote iko active. Kwa hivyo iwapo uko na jambo ungependa kushiriki na kanisa, kuhimizana na sisi, ushuhuda na jambo lolote, tafadhali uwe radhi kushiriki nasi na Bwana ataweza kutubariki. Tangazo lingine ni kuhusiana na maombi yetu ya kila siku. Milango ya kanisa bado imefunguliwa kwa sababu ya maombi ya mtu kibinafsi, hayajafunguliwa kwa sababu ya maombi ya ujumla, lakini ikiwa ungependa kupata nafasi ya kuomba peke yako, milango ya kanisa ipo, caretaker yuko na wale wengine wafanyakazi wa kanisa bado wako. Kwa hivyo unaweza tenga muda na ufike kule na uweze kupata nafasi ya maombezi na utabarikiwa. Na hata wakati kama huu ambapo tumefungiwa sana hali ya usafiri, you can choose to empower your family altar kwa kuomba pamoja kama jamii. Tujijenge katika maombi kama jamii, tuombe pamoja mchana, asubuhi na hata jioni, na Bwana atazidi kutubariki na kutuinua. Viongozi wetu wa shirika za nyumbani pia nawahimiza tuendelee kuhimiza shirika zetu, hata kama hatuna mikutano ile ya kukutana katika manyumba, lakini I believe we can still do something as fellowships, na Bwana atatusaidia na atatubariki. Mchungaji wetu pia ako katika ofisi kila siku kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11. Kwa hivyo iwapo ungependa kushirikiana na yeye, tafadhali unaweza fika kule. Ofisi ya secretary pia imefunguliwa. Iwapo uko na tangazo maalum ungependa kulifanya, pia unaweza kufikisha kule na Bwana atatubariki. Sina la ziada kufikisha hapo, niwaambia kwamba Bwana wabariki sana. Mkutano wetu wa Wednesday utakuwa hapo. Masaa ya saa 1 ndio tutaurusha live. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana na awatende mema. Tuendelee kuhimizana. Huu ni wakati wa kujenga ushirika. Huu ni wakati wa ile injili ya kweli, true religion, ambapo tutasaidiana, tutahimizana, tutabebeana mizigo na tutajuliana hali, na Bwana atazidi kutubariki. So Mungu awabariki sana. Shalom, have a blessed week and may the Lord do you good. In Jesus' name, amen.